Nimekusubiri sana kwa muda mrefu.
Nashukuru kwa kunisubiri.
Ila leo kidogo nipimie vizuri vizuri, si unajua tena.
Na wewe naye haina shida.
Siwezi kununua kwa mtu mwingine zaidi yako kwa sababu naandaa vizuri, napima vizuri kabisa.
Ninapotazama kijiji hiki, kumbukumbu zangu zinanionyesha mwanamke. Labda kifo kinichukue, ila kama nitaendelea kupumua huku nikiwa na afya njema, nitasubiri kusikia au kuuona mwisho wao, ili nikamilishe andiko la hadithi yako. Haijalishi jua litazungukwa mara ngapi na dunia, nitasubiri.
Ya, ndo ninavyokuambia hivyo kwa sababu labda sijui nikwambie tu kwamba sina mpango wa kurudi huko tena kwa sababu na familia sasa hivi. Na kama nilivyokuambia nguvu yangu yote sasa hivi nimeelekezea kwenye familia yangu. Namwangalia mwanangu na mke wangu pia. Ilikuwa zamani sana, lakini sasa hivi labda nikwambie tu kwamba yani ashapita hayo. Mimi nawaza vitu vingine sana sasa hivi. Yaani nimebadilika, sio yule wa mara ya kwanza. Basi ila halo. Oya. Subiri kidogo, kuna simu inaingia na inaingiliana hapa kidogo. Halo. Ah. Basi sawa. Mkweo akitoka sokoni atakupitia hapo. Wewe si bado upo huko? Hapo bado vijiji kadhaa tu hapo unafika. Basi sawa. Mama Mtumu.
Abe mme wangu.
Ah, kisha basi na wewe. Umesikia? Hapa baba ameniambia ndo anakaribia kufika. Yupo Msoro. Umeona sasa wewe hapa harakisha utoke. Alafu na upande pikipiki mke wangu nakujua.
Hamna shida, ndo naenda hivyo.
Haya.
Habari yako?
Ah, salama, karibu. Ah, ndo umeleta? Yaani hapa sasa mke wangu katoka, umechelewa kidogo. Ila sio swala, hata mimi nahitaji, ngoja nikakuchukulia kikombe. Uniwekee.
Hiki hapa. Vipi ushaunga?
Eh.
Sukari ipo ya kutosha? Basi ionje kwanza afu ndo kama sukari bado utaniongezea.
Tayari.
Ah. Basi sawa, ndo shilingi ngapi vile?
500 tu.
Okay. Yeah. Hii ladha ni nzuri sana. Yaani ndio naipendaga mimi. Na hata sukari yake ni nzuri kabisa. Ah, ngoja nikakuchukua. Maji.
Fide. Fidea.
Yaani wewe. Hii ndio saa 12 kamili ya kwenda kusoma.
Sidhani kama huu ni muda kwanza malumbano. Naona tunapoteza muda. Wewe kalia chuma hapa tuone.
Ila mwenzako leo nilikuwa na kipindi.
Umesikia? Sina muda wa kupoteza.
Vipi mama?
Shikamoo mama.
Marahaba. Vipi? Mbona umenuna?
Na. Wewe acha leo, siku ya leo mbaya.
Kwa nini?
Mwalimu kanipa siku hizi mbili tu. Kaniambia sinione tena na hivi viatu. Ameniambia niende na viatu vya shule. Na hata soksi zenyewe sina.
Kwa hilo ndio likufanya unune?
Mama, usijifanye kama hujui tumebakisha miezi mitatu tu ili tufanye mtihani wa taifa.
Usijali mwanangu. Ngoja nijitahidi siku mbili zinikaze mkono kwenye mawe huko ili kununulie hivyo viatu. Tumeelewana?
Sawa mama.
Sasa Sasa naomba kitu kimoja, wewe usuuze vile vyombo pale, mimi niende nikachukue kuni kule nyuma, nije hapa nikoleze kubandikie ugali. Maana mboga jana imebaki.
Hii hadi sasa hivi bado hujapika.
Mimi ndio kwanza nafika na wewe nimekukuta. Eh? Fanya shughuli ile, mimi ngoja niendelee.
Njaa inaniuma. Ma.
Unasemaje?
Likizo ya mwezi ujao itabidi nilipie ada ya masomo ya ziada. Maana yule mwalimu wa Kiswahili hata simuelewi. Nataka nikasomee Lwa. Tena ada yao ni nafuu tu, 60,000 kwa mwezi mzima. Sitaki nifeli tena Kiswahili.
60,000?
Ndiyo.
Na yenyewe wapi? 15,000 tu ya sare zako za shule tu inanishinda. Eh? Pesa sasa hivi imekuwa ngumu mwanangu, kazi zenyewe ngumu. Wewe jikaze tu muelewe huyo mwalimu wako wa shule.
Mama, basi kama umeshindwa kunihudumia, nipeleke kwa baba yangu.
Unasemaje?
Ndiyo, ulisema mwenyewe utanihudumia. Tena tutakuwa kidato katika masomo yangu. Sasa mbona unaogopa majukumu yako? Kama umeshindwa kunihudumia wewe, nipeleke kwa baba yangu. Nipeleke.
Hivyo wewe mpumbavu eh?
Ndiyo, nipeleke.
We mtoto. Baba yako ni mimi, mama yako ni mimi. Tumeelewana eh?
Fide. Fidea. Mbona unakanika huko sawa? Kuna shida gani?
Wewe acha tu. Yaani jana siku yangu haikuisha hata vizuri.
Kwa nini?
Mamangu, kila ninapomueleza habari za baba ni lazima tu tugombane, na hajawahi kunipaga majibu yakanilizisha. Da, nahisi angekuwepo tabu zisingeisha, lakini zingepungua. Tusingepata tabu ya kukatiza katika maporomoko. Angeninunulia walau baskeli na nisingevaa sare zilizopauka. Natamani uwepo wake katika maisha yangu. Naliona pengo lake.
Masikio yasikie, akili tafakari, macho yaone na mwili utende. Ah, Siku utakapokuja kuyaonja maumivu ya jino bovu, nadhani hapo ndipo utakapokuja kujua thamani ya pengo. Alafu hatutakiwi kuhesabu tulivyopoteza, tunatakiwa tuhesabu tulivyonavyo mkononi, ili tuvitunze, tusije tukavipoteza. Na kitu usichokijua, mama yako anakupenda sana, tena sana. Nadhani wewe ni shuhuda mkubwa sana kwangu. Mimi na wazazi wote wawili, baba na mama, lakini mamangu amekuwa na mchango mkubwa sana kwangu kuliko baba. Kwa hiyo jenga imani na mama yako, usiruhusu kabisa mawazo yakakutawala kwa sasa. Tambua tuna muda mchache tu karibu tunaingia kwenye mtihani wa mwisho kumaliza form 6.
Shika. Na hiyo jumla 35.
Silikuwa 37.
Na usijifanye usahaulifu bwana. 1000 nimempa Juma, 1000 hii inaenda kumpa Tausi. Maana si unakumbuka walitusaidia kugonga siku zile?
Ah, nisha sawa.
Una mawazo sana nini?
Ah, we acha tu hela yenyewe hii. Ndio ishaisha hiyo.
Yaani mimi mwenyewe hii hela nimeshika tu lakini ndio ishaisha hivi. Nyundo si unazibeba?
Eh, nazibeba naenda nazo nyumbani.
Poa basi, vipi kesho?
Poa.
Okay, wapi? Maana leo kafagia mwenyewe, kajipikisha, kajichotelea zake maji. Mwanangu huyo.
Mama. Shikamoo.
Maaba, vipi?
Poa.
Naona mkuja kujificha huko.
Amna, nakula upepo.
Niambie.
Mama, najua jana nilikukwaza sana. Maana sikuwa sahihi kupaza sauti yangu ya ukali mbele yako. Naomba unisamehe sana mama yangu, maana bila msamaha wako sitakuwa chochote katika huu ulimwengu.
Mwanangu, furaha yangu ni kuliona tabasamu lako. Baba yako alinitelekeza kipindi na mimba yako, na aliniambia nitoe. Nilikataa kuitoa. Niliamua kurudi tu kijijini ili nikulee mwanangu. Fidea mwanangu, sio jana tu, leo hata kesho nitapambana usome ili uje kunikomboa kwenye umaskini niliokuwa nao.
Mama, siku zote elimu ndio funguo wa maisha yangu.
Na kuahidi sitakuangusha juu ya hilo. We ni jukumu langu. Nitapambana na nitasoma na kutimiza ndoto zangu ili nikusaidie mama yangu. Najua umepitia magumu sana, japo sikujua. Nina kila sababu ya kukupenda mama yangu. Naomba unisamehe sana.
Usilie mwanangu, ila naomba kaa mbali na wanaume mwanangu, wasije wakakuharibia maisha yako kama mimi nilivyoharibiwa. Maana wewe ni tegemezi kwangu. Napambana kwa uchungu kwa ajili yako mwanangu.
Nakuahidi mama. Yaani maji ni ya baridi hadi raha. Kausal, hebu angalia kule. Ile sura ngeni kwangu.
Vishalobalo umempenda ni?
Kwanza muda wangu wa kupenda bado. Na pili, yani kimuonekano tu si mwanaume wa ndoto zangu.
FIDEA bwana. Kwa nini? Mbona ni kijana wa kisasa kabisa?
Hamna, kila mtu na ndoto yake. Labda wewe mwenzangu umependa pale.
Au ndoto zako kuolewa na wagonga mawe na walimamiwa?
Acha mambo yako bwana, maliza uoge tuondoke, maana mimi njaa inaniuma.
Haya poa.
Muda si mrefu, Mungu akijali, tutavuna akiba kwa ajili ya safari yako ya masomo ya kesho. Au wewe unafikiriaje?
Sifikiri chochote kile mama. Natazama tu ukubwa wa shamba hili. Nasikia aibu kuona ni juhudi zako pekee, ustadi na maarifa ambayo hata sijachangia kitu, pamoja na elimu yangu. Na kama
Unataka kusema?
ni vile unavyohangaika peke yako.
Si shida sana ukizoea. Lolote lile ukiwa na nia linachanua. Ndivyo hivyo hivyo hata wewe kwenye kazi ya daftari na peni yako.
Nakupenda sana mama. Hifadhi matarajio yako kwenye tawala za uhakika.
Punguza misemo bwana.
Hivyo mimi nikwambia mara ngapi? Nishakwambia toa toa, unielewe au?
Lakini
Lakini nini sasa?
mi siwezi kutoa.
Ha? We vipi wewe utoi? Hiyo itatoka. Itatoka tu. Na mimi ndio nishasema, kauli ndio hiyo.
Yaani sijui kwa nini nimekuwa na mtu ambaye hajitambui.
Mwanangu sasa wewe wewe.
Oya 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 oya. Story ianze upya hiyo babu.
Wewe anze upya vipi babu? Hapa mnaelekea mazingira nini? Umeona hivi mwanangu, hizi mali hivi vidonge mwanangu usivichukulie poa mwanangu.
Ah.
Unaviona hivyo mwanangu? Mazagazaga kama haya yapo mengi. Kuna lingine linaitwa machigankala wila hiyo, au nyingine linaitwa shisha. Lakini yote hayo cha mtoto kwenye hili, kwa sababu hili mwanangu ukivuta kwanza unajiamini mwanangu. Oa steam ya hili mashine. Oa wewe usiku na ukivuta mwanangu unaanza kujikuta unaingia zako benki na kiwembe unaenda kuiba mwanangu.
Oya kweli mwanangu na fedha kabisa ondoka nayo.
Unalijua unalisikia mbandandu.
Oya mwanangu hilo la kulitafuta hilo.
Ana
Tia huruma kwa jinsi afya yake ilivyodhoofika. Hivi unajua na miezi 6 tu tokea atoke hapa kijijini na kuelekea huko mjini.
Ndio hivyo, Juma ameshakuwa teja. Ndio maana hata serikali yetu inapiga vita sana juu ya swala hili, ili nguvu kazi ya taifa isipotee na kusababisha anguko la kiuchumi.
Yaani amenifanya nisipatamani tena huko mjini. Maana vijana wengi wa kijijini wakielekea huko mijini ni lazima waharibikiwe.
FIDEA, hatutakiwi tupaogope mjini, ila elimu yetu na malezi bora tuliopewa kutoka wazazi wetu inabidi tuyatumie vizuri katika maisha yetu. Elimu tusiitumie tu katika kupata kazi, bali tuitumie hata kuleta mabadiliko katika jamii inayotuzunguka.
Swadakta, yaani uwezo wetu wa kufikiri, kuamua na kutumia fursa uwe mkubwa zaidi ya tuliowazidi elimu.
Hakika tusio wanafunzi vyeti. Utakuta kuna wanafunzi wana vyeti vizuri, lakini uwezo wa kufikiri unapitwa hata na mtu ambaye hajaingia darasani.
Oya. Wewe mwenyewe unanielewa ndugu yangu kwamba mimi siwezi kuja huko mwanangu. Unajua sio gani mimi nilolifanya mwanangu. Kimazingira ndio hivyo mwanangu. Mimi kutokea huko mimi siwezi mwanangu. Oya, subiri dakika moja mwanangu. Oya Mati. Oya, njoo mwanangu.
Poa, poa.
Njoo basi na wewe.
Poa, boy, vipi tena?
Oya, unaona ile pisi mwanangu inayotembea kule mwanangu?
Poa yule. Ile pisi na imanya ndile.
Mwanangu.
Ile pisi hapa kitani ngumu kinyama mwanangu. Yaani ngumu kisiki cha mpingo ile ile na kaza yani.
Uongo.
Eh.
Kwa hiyo pendo kisiki chenu uongo.
Oa mwanangu yule demu kwanza kichwani zimo. Yaani hadi shuleni anawakimbiza mameni nini, hadi demu mgumu kinyama ile kinyama ni.
Sikiliza mwanangu. Oya, mimi nakuhakikishia mwanangu. Nitakutambulisha mwenyewe na kuletea mbele yako na tena nakuita shemeji vipi mwanangu? Oya, mimi mwenyewe sicheleweshiwi mwanangu.
Ile pisi ambayo naijua mimi.
Oya mwanangu, oya. Mimi ndo chunta na machunta.
Oa oa.
Unasemaje mwanangu?
Sema nini baridi, sikupingi, sikupingi. Sikupingi hata kidogo. Sema mwanangu ile pisi. Sema hii nini? Ila ile mwanangu iwezi ba mdogo.
Baridi mwanangu. Oya, chunta na machunta ngisikia ndo mimi mwanangu.
Oa baridi mwanangu.
Ula ula.
Mimi naona kama nikuachie hapa, maana hali ya hewa yenyewe ya leo hata sio nzuri.
Sawa basi, naomba ujitahidi kabla ya Jumatatu ushamaliza.
Kabla ya Jumapili itakuwa tayari. Usijali wala nini kuhusu hilo.
Sawa. Nitakusahau bwana.
Nini tena?
Juzi si nilikutana na yule mwanaume. Akanishika mkono na kuanza kuniambia, eti yo mwambie shoga yako kichwa chake kimelala upande wa moyo wangu asije akaniumiza. Nikasema he, makubwa.
Mpumbavu yule. Achana naye, asikuumize kichwa. Alafu tunatakiwa tuulinde usichana wetu zaidi ya mboni za macho. Muda huu tulionao ni muda wa kutengeneza kesho zetu. Jicho na tumaini la mamangu lipo kwangu. Sitaki kumwangusha kwa hilo. Halafu uvumilivu bado haujanishinda. Namsubiria mume sahihi katika muda sahihi.
Sawa shoga yangu, sijawahi kukupinga.
Sawa.
Haya, wahi, mimi ngoja niende.
Haya, tutaonana shule.
Na poa.
Haya.
Kama nilivyokuambia. Maana nakuona unajitahidi kweli kutaka kuto kunielewa. Nimekwambia uolewe.
Mimi nimefika mwisho, siwezi tena. Nimemaliza kila kitu. Yaani nilikotokea mpaka sasa hivi, yaani hapa sasa hivi sina tena uwezo wa kusomesha. Kila kitu nimemaliza. Umenielewa lakini ninachoongea?
Hivi shangazi, yaani mimi na umri huu nikaolewe kweli? Mimi nahitaji kusoma na umri wangu unaruhusu mimi nisome, siwezi kwenda kuolewa sasa hivi. Ikifikia wakati nitaolewa tu.
Hivi unajisikiliza hata unavyoongea? Siwezi kuolewa umri huu, mimi nataka kusoma. Wewe unasomea nini? Na kuuliza unasomea nini? Kila kitu nimemaliza. Pale babako aliuza kila kitu. Kiwanja cha huku kauza, cha kule kauza, kila sehemu ameuza. Hata hapa tunapokaa penye atakapauze hapa. Haya, unasema mimi nataka kusoma, unasome. Mwanaume mwenyewe amesema mimi naenda kumsomesha. Sina shida ya kumsomesha, kama anataka kusoma nitamsomesha mimi mjini. Wewe hutaki. Unataka nini sasa?
Huo ni uongo tu. Wangapi wameolewa hapa kijijini wameenda mjini na hawajasomeshwa, wamezalishwa tu na kuna nini kutelekezwa huko some na nini maisha yao yamekuwa mabaya. Eh? Mimi nataka kusoma. Kama pesa nitatafuta za kwangu mwenyewe na sio kuolewa. Yaani mimi siwezi kuolewa kabisa shangazi, hapo unajisumbua tu kuongea hayo maneno yako. Sikusikilizi hata kidogo.
Unang'ang'ania kwamba unataka kusoma hapa. Utasoma na nini? Shuleni kwenye michango kibao. Mara mchango huu, mara mchango huu, mara... Nimeuza mipunga yote nimemaliza. Wewe mwenyewe shahidi. Nalima mipunga na nauza. Unaenda kusoma. Nalima kila kitu kimeisha. Inatosha, mimi na mimi nimeshindwa sasa. Unakataa bahati wewe. Kwa hiyo unataka nifanyeje sasa mimi? Kila kitu babako aliuza. Hata hapa nimejitahidi. Nalima mpunga nauza, unaenda shule. Nalima mpunga nauza, wewe mwenyewe shahidi.
Sasa kama ndio hivyo.
Imetosha. Kusoma si unajua? Kuandika si unajua? Wewe unataka nini? Unataka usome mpaka uje uvumbue nini sasa? Jua tayari Mungu alilivumbua mwezi, Mungu aliuvumbua. Unataka kuja kuvumbua nini wewe? Wewe nenda tu mjini. Nenda, mwanaume anakutaka kuoe.
Usijali bwana, kesho kutwa tu hapa namalizia malizia. Hamna bwana, usiseme hivyo, namalizia malizia mpenzi. Haya, poa poa, nitajitahidi. Haya, niambie
Dameli, hizo saundi nyingi hizo, mimi nitapata leo kweli nguo zangu?
mdogo wangu, hata usijali, nguo zako utapata tena kwa wakati, maana we ni mfano wa mwanajeshi. Mwanajeshi aendapo vitani tu lazima avalie sare yake, na maanisha gwanda, huku amebeba silaha ili kupambana na maadui. Na ndo mfano wa mwanajeshi sawasawa kama mwanafunzi akienda shuleni lazima avalie sare za shule huku amebeba madaftari. Kwa hiyo usijali mdogo wangu, utapata nguo yako tena, nitakushonia sketi imesimama mpaka huko shuleni wakakuuliza. Maana wewe unatuwakilisha vyema sana shuleni. Cha kukusii tu mdogo wangu, pambana vyema huko vitani.
Ah, sawa, mimi nashukuru. Kama wanakijiji wote mmeweka matumaini kwangu, na mimi nawaahidi sitawaangusha kwa hilo.
Hata usijali mdogo wangu, tunakutegemea. Pita hivi nikupeleke.
Furaha na furaha huletwa na pesa. Haijalishi iwe umeipata kwa kupewa, kuiba au kudhulumu. Upatikanaji wa pesa hauwezi kushusha thamani ya pesa. Sele, unatakiwa uamke katika usingizi wa ujinga ulionao.
Shetani, unajua moyo hauna kawaida ya kuongopa. Licha ya ushawishi wako unaonipa kila siku, lakini bado moyo wangu unakataa. Yaani
Yaani nini Sele? Kijua ndio hichi. Usipoanika utautwanga mbichi. Umri huu, muda hauna muda wa kumsubiri mtu. Nadhani hii ndio itakuwa mara yangu ya mwisho kuongea na wewe.
Shetani, wewe unajua kama serikali inakataza biashara haramu, Je, vipi kama tutakamatwa? Alafu familia mimi ndo inanitegemea. Kama nitaenda jela, mama yangu nani atamsaidia? Wewe angalia, juzi nimeumia tu mguu mpaka ukoo umekaa kikao ili kunitibia. Hapo ndugu yangu.
Uoga wako ndio umaskini wako.
Oh, sister. Nisikilize basi.
Wewe mpumbavu, wewe. Unataka kumfanya nini huyu? Eh? Naongea na wewe unataka kumfanya nini huyu? FIDEA, nenda ukae. Hivi wewe. Unajua mimi napata naye shida kivipi mtoto? Eh? Unajua mimi napata naye shida vipi kuhusu mtoto? Chezea ugali wako. Sio kumchezea mwanangu. Tumeelewana? Kuwa Oh, mwanangu huyo. FIDEA. FIDEA. FIDEA mwanangu.
Hivi ingekuwaje ukimwona anagaroka garoka kwenye kitanda cha mama yako? Mambo mengine si lazima ufumbue macho yaone, yatakuumiza kichwa bure.
Lakini mbona ananikataza kufanya vitu ambavyo yeye anafanya tena mbele ya macho yangu eh?
FIDEA, mama yako ameyapita mapito unayoyapitia na unatarajia kuyapita. Hivyo basi hawezi kukuacha ukosee pale yeye alipokosea, na ndio maana nakupambania sana ili uweze kutimiza ndoto zako. Na hata Waingereza wanasema you have to focus on your future. Tambua HKL inakutegemea.
Shikamoo mama.
Hivi wewe, huu muda wa kurudi hapa nyumbani? Sina kuuliza wewe.
Lakini mama.
Lakini nini? Hivi wewe hujui muda niliokupangia kurudi hapa nyumbani? Sina kuuliza wewe. Eh? Haujui kabisa muda niliokupangia kurudi hapa nyumbani manake. Unataka kunipata kichwani eh?
Mama, mimi sikutaka kuendelea kuyaona yale niliyoona mchana.
Kuanzia leo naomba hili lisijirudie tena, iwe mwanzo na mwisho. Aya, naomba ukaoge. Maji ishakuandalia na chakula kipo ndani.
FIDEA rafiki yangu, Yaani mimi nimeona bora tu niondoke kwa sababu shangazi hatua aliyoifikia naona kabisa asije akanishinda, mwisho wa siku nikaja kukubali. Na mimi ndoto zangu na nguvu zangu zote nimewekeza katika elimu.
Kauthar, mafanikio ya maisha yetu yapo kwetu wenyewe. Hakuna mtu yeyote anayeweza katimiza ndoto zetu zaidi ya sisi wenyewe.
Msimamo wako ndio msimamo wangu.
Na pia hakuna rafiki aliye mwema zaidi ya elimu yetu.
Ndio hivyo Fidea. Acha tu mimi niende. Japokuwa ndakosa shule kwa majuma kadhaa, ni bora kuliko kukosa shule kabisa.
Niache.
Tulia basi. Unajua leo ni siku yangu ya bahati sana. Yaani unajua nini? Yaani tokea nifike katika ardhi ya kijiji hichi nimekutana na wasichana wengi sana wale. Ila wewe ni zaidi yao. Yaani kiufupi umetia fora. Wewe ni msichana mrembo sana. Ni msichana mzuri unaovutia. Ila umekosa kitu hiki kimoja. Matunzo tu. Matunzo tu ndio una. Nisikilize. Nakupa nafasi ya kuwa demu wangu ili nitimize kwa kitu ambacho wewe una. Au unasemaje?
Labda nikushauri kitu kimoja. Siku nyingine usithubutu ukapoteza muda wako ukamuimbia ngonjera kiziwi. Na kingine, mimi sio miongoni mwa hao wanawake zako unaoita mademu. Mimi ni msichana ninayejiheshimu hapa kijijini.
Wewe. Ah? Au sio? Wewe utajaa tu mwenye mchumba tu. Ukiingia kwenye 18 zangu wewe onyesha kazi.
Penzi, hicho kiasi cha pesa ambacho nimekupatia unatakiwa ukitumie ukiwa uangalifu sana, kwa sababu safari ambayo naenda sasa hivi naweza nikachelewa kurudi huko.
Sawa, lakini si bado safari ile ya Kongo.
Naenda Kongo, lakini si unajua sisi hatujipangii, tunapangiwa. Unaweza ukafika Kongo ukapangiwa safari nyingine.
Ila naomba usichelewe bwana, kama safari ya kwanza.
Sichelewi bwana. Alafu hujui tu. Yaani ungejua mimi natamani hata safari yenyewe nisingeenda kwa ajili yako. Kweli.
Kweli. Oh, mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo. Ni binti yako
Ni mwanangu wewe.
na mtoto mzuri sana.
Tuliza macho yako hayo.
Sio kwangu mimi, ila unatakiwa unoe sana panga.
Kivipi?
Msitu haukatwi na wembe. Kwa wavulana wa kijiji hichi na muonekano wa mtoto wako aliokuwa nao, una kazi kubwa ya kufanya hapo mbele.
Yaani ile ni mboni yangu na ni malkia wangu. Nafanya kazi kwa ugumu kwa ajili ya mwanangu. Mwanaume yoyote akimshika hata kucha, nitamfanya kitu kibaya hatosahau katika maisha yake.
Vizuri sana, ndio maana mimi nakupenda kwa ajili ya misimamo yako.
Sawa.
Basi
Oh, mwanangu. Umepata? Samahani mwanangu.
Samani. Samani ya nini mama?
Hakufika kabisa hapa. Alikuja tu kuleta hela matumizi.
Mama, kumbuka wewe ndio kioo changu. Na ili nivae nijione nimependeza, lazima nije kujiangalia kwako. Asa inakuwaje mama unafanya vitu vya ajabu tena mbele ya mtoto wako?
Najua mwanangu. Najua una hisia. Ila nataka utumie hisia zako kwa muda mwafaka.
Nimekuelewa mama.
Wewe naye.
Mafuta hapo ndani.
Umepata kweli. Sawa basi mimi ngoja nikakupikie kipenzi changu ule. Haya.
sawa mama Fidea, sawa. Lakini mimi sidhani kama maamuzi ambayo umeyachukua atakuwa sahihi. Mimi na wewe ndio wenye wajibu wa kumpangia Fidea jinsi ya kuishi. Yaani mimi nisije hapa kwa sababu ya Fidea? Ah, hayo sio malezi. Unachokifanya wewe ni kuninyanyasa mimi.
Sikiliza. Najua utajisikia vibaya, lakini mimi nataka tu niweke tu mazingira mazuri na Fidea. Nahitaji mwanangu aniheshimu na wewe pia akuheshimu. Umeona? Lakini nikisema kwamba tu kama kila siku tu tuwe tunakutana tu hapa nyumbani kiolela holela nini, yule mtoto wa kike, naye pia ana hisia. Mimi sihitaji mwanangu aingie katika mazingira kama hayo kipindi hiki cha masomo. Alafu isitoshe mwanangu yupo katika mitihani.
Sawa.
Huoni kama hapo labda nitakuwa nampunguzia kitu fulani hivi katika masomo yake?
Mama Fidea. Fidea sasa hivi ni mwanafunzi wa form 6. Mwanafunzi wa form 6 hakuna kitu asichokijua katika mahusiano. Toka shule ya msingi wanafundishwa sasa hivi kuhusiana na kukua na mambo mengine yanayoendelea katika ukuaji. Sidhani kama hilo neno unaloliongea litanitosheleza mimi eti nirizike kwamba mimi sasa hivi niwe na mipaka kwako kwa ajili ya kumhofia Fidea. Kama wewe una sababu zako za msingi au kama umepata mwanamume mwingine utaki mimi nije hapa mradi huyo mwanamume aje, sawa, niambie hivyo mimi nijue. Haina haja ya kuwa tunazungushana zungushana. Wewe mwenyewe unajua mama Fidea, mimi nikiondoka nikienda Kongo nakaa mwezi, mwezi na nusu, miezi miwili, nikirudi furaha na burudani naipata kwako. Leo mimi wakuja kule wakwambia niishie huku katika mawe.
Sikusema kwamba mimi na wewe labda tuachane. Kumbuka Fidea ni mtoto. Afu Fidea anahitaji malezi kutoka kwangu mimi. Na pia mimi ni mwalimu wake. Leo hii mimi nitakavyokuwa kuonekanika hivi mitaani humu na wewe, yani ovyo ovyo, yani mazingira sifanyeje yasiyoeleweka, namfunza nini Fidea?
Ah, ningekuwa mimi Fidea babake mzazi ungeniambia niishie huku.
Sio kwamba mimi siangalii furaha yako, labda tu naangalia tu furaha ya Fidea. Hapana. Mimi nahitaji pia na wewe uwe na furaha, hata Fidea pia. Anapopata manunguniko Fidea, mimi naumia pia. Mimi ni mzazi kaa ukijua. Kingine, hivyo tutakuwa tunajibana hivi mpaka lini? Tunajificha ficha. Mimi sio mzee wa kusema labda nimezeeka nitakosa kuolewa. Mimi bado kijana nahitaji kuolewa.
Wewe unajua katika kitu mimi ambacho nakichukia ni kuwa tunarudia rudia mambo kila siku. Ha? Mama Fidea, kwa umri wa Fidea aliokuwa nao siwezi nikapanga mimi chumba na sebule tukakaa Fidea kalala sebuleni. Yule ni binti sasa hivi. Fidea amepevuka. Ndio maana nimekwambia subiri nimalize nyumba yangu ya Nyandewa. Nikimaliza nifanye hizo process za kukuoa. Na mimi napata tabu, nahangaika, naendesha gari muda mwingi kwa sababu yenu na kwa sababu yangu pia. Ina maana mimi sasa hivi nimekuwepo kama vile sina msaada wowote katika maisha yenu. Ada ya Fidea mimi nachangia.
Kila kitu ambacho kinachoendelea hapa mimi hapa ndo nakichangia. Biashara yako bado haijakutosheleza kusimama katika maisha. Maanake nisije hapa nikaongea mambo mengine ukasema nakusimangia. Mimi ni mwanamume wako, nina haki zangu za msingi katika maisha yako. Haya, mimi nilikuwa safarini sasa, nimerudi. Nina shida zangu za kimsingi na wewe, tunafanyaje?
Yaani mimi basi mimi ninachoona tuwe tu tunakutania mbali, yani nje na mazingira ya hapa nyumbani.
Kwa hiyo mimi nilipe gesi kabisa, mimi natoa hela yangu nalipa gesi kukutana na wewe.
Mimi sihitaji kumuuzi mwanangu. Mimi nahitaji kuona furaha yake. Na unajua fika kama FIDEA mimi ni kila kitu. Na pia mimi sihitaji wewe pia kukukera.
Bwana, mimi nisikulazimishe wewe kwenda vile ambavyo mimi nataka. Wewe fanya vile ambavyo FIDEA anataka. Sawa?
Mimi sijamaanisha hivyo. Kwa nini umekasirika?
Tawasiliana bwana. Pia kanikuta FIDEA kule.
Keba toka siku ile.
Kule kule tu kufika.
Oa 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 babu njoo. Twende.
Oh.
Twende. Nini mwanangu?
Twende nyie, acheni watoto uboa.
Tena bahari hapo tunaoana mdogo wetu.
Mwanangu sipisi ile kule, ile pale.
Oa. Alafu mwanangu yule demu mwanangu yule. Oa, si nikusimulia yule demu anazalilisha dukani yule.
Kwani ndio ule pale?
Pisi yenyewe ndio ile pale yule demu rafiki yangu. Demu jao kinoma. Yaani mimi michunu tangu mwanangu nimekuja natoka town nafika hapa alafu nazalilishwa na mshamba kama yule pale.
Mwanangu mbona kiboya zaidi mwanangu kama vipi ile ile.
Oya, sasa sikieni. Oya kama vipi tupite naye.
Basi baridi mwanangu.
Au mnasemaje wanangu?
Fresh tu mwanangu.
Oya, wewe unasemaje mwanangu?
Oa mwenyewe na ukwasi ile kinyama.
Oya, haipingwi. Babatua.
Oa sikilizeni, oa mwanangu, yani hapa mwanangu tunamfanyia unyambizi afu ile ile tunajikataa.
Oa.
Kwa hiyo
Mimi naenda nyumbani, kesho nitachelewa.
yaani wewe kila siku utachelewa ndugu yangu. Kwa nini unapenda kuchelewa? Eh? Bwana kesho wahi ili tukimaliza mapema tuende kwenye mishe nyingine.
Nimeanza na wewe naye. Haya bwana.
Haya.
Mafidea. Mafidea.
Wewe vipi?
Tafadhali nimekukuta. Nilikuwa nakuja nyumbani kwako hivi. FIDEA amemkamata.
Unasemaje?
FIDEA amemkamata.
Kina nani hao?
Kuna wauni wale wakina Shabani pamoja na mtoto mwenyekiti wale mjini.
Mwanangu mimi huyu FIDEA.
Ndio.
Wamempeleka wapi?
Nyuma ya mlima.
Shika.
Kwa nyama yako hii. Mlijua mimi nitafaidika sana mwanangu. Mlijua ataniokoa katika umasikini niliokuwa nao. Mmenishinda kwa uchawi, mmeamua kuniulia mwanangu. Mmeshaniua na mimi jamani, mwanangu. Fidea mwanangu. Wenyekiti, mwanangu.
Jamani, lakini hilo haliwezi likabadili ukweli. Kiukweli kwamba Fidea hatuko naye tena. Ya. Mimi naongea hapa ni kwa niaba ya mwenyekiti ambaye yupo hapa kwa ajili ya mtoto wake. Nachukua fursa hii kumwombea radhi kwa yote ambayo yaliyotokea. Alikuwa kusudio. Kwa hiyo namwombea radhi yeye kwa niaba yake na familia yake. Unajua tena watoto zetu hao. Wao wanaomba ili swala lisifike mbali. Tulimalize tu kifamilia kama ambavyo tunavyoishi hapa kijijini kifamilia.
Mimi namtaka mwanangu. Mimi namtaka Fidea wangu. Ni bora mngenitanguliza mimi, eh? Mngenitanguliza tu.
Biawa, Biawa, laiti kama tungekuwa tuna uwezo wa kumrudisha mwanako, tungemrudisha. Tungefanya chochote kile ili turudishe furaha yako. Mimi kama shangazi naomba msamaha.
Mimi naiachia sheria ichukue mkondo wake juu ya hili, ili wengine wajifunze.
Ah, Biawa. Maana sisi sote kukutana hapa hatukuwa na maana nyingine. Maana ya mwenyekiti pamoja na mimi na dada yake tumekuja kwako ili mradi ile jambo lisifike huko. Sasa kwa nini tena tunarudisha jambo nyuma jamani?
Wao kama walikuwa hawataki masuala haya yafike huko, wangemlea mtoto wao katika maadili yanayofaa.
Tumejifunza, tunaomba utusamehe dadangu.
Jamani, mbona huyu mama kila tukielezana hapa hatuelewi? Mimi katika kijiji hiki ni mtu mkubwa sana. Mimi huyu mama nitampa fidia yake. Mimi nitampa milioni 3 na shamba hekari 5 za miwa kama fidia ya mtoto wake.
Hivyo mzee, una akili kweli? Eh? Una akili na kuuliza?
Ah, Biawa, tusifike huko, tusifike huko. Lengo sio hilo. Eh? Msikilize mzee anachokisema.
Mama, hapa wewe utambui kama mimi katika kijiji hiki nani? Mimi kijiji hiki ni mwenyekiti wa kijiji. Kijiji kizima bosi mimi. Nisikilize mimi bosi. Mimi wa kijiji kizima hiki. Nitakupa kama nilivyotamka ili kukupa fidia na pia angalau uambulie fidia. Hivi kama utamfunga mwanangu au utafanya nini ili litatokea nini?
Kumbe hizo vyeo vyenu ndio vinafanya mtu nyanyasa sisi wa hali ya chini. Mimi namwachia Mungu. Mimi namwachia Mungu, namwachia Mungu.
Kufa kama
Alivyokufa mwanangu Fidea, nahitaji babako apate maumivu kama niliyopata mimi. Najua hatapata maumivu makali kama ya kwangu mimi. Hata Serusi naye pia apate.
Kila chenye uhai kitauonja umauti. Maisha na mapito yako yamenifunza mengi sana.
Shakiru, hivi unafikiria nini ukitazama ukanda huu? Yaani milima inayoonekana kwa mbali, huu kijani uliotawala, hata miwa nayo inapendeza. Kwa kule minazi.
Kwani unafikiria nini?
Na uona ukubwa wa Mungu katika uumbaji. Ukiacha mbinguni ambapo sijafika, hakika dunia ni sehemu nzuri sana.
Kweli kabisa. Kwa namna dunia ilivyoumbwa kwa mpangilio mzuri na vitu vya kuvutia,
Inabidi tumtangulize Mungu katika kila jambo. Pia tufanye maandalizi ya kufika mahala pema kabla hatujakutana na giza la kaburini. Giza ambalo ni zaidi ya giza linalopatikana chini ya kina kirefu cha bahari.
hakika umenena ya msingi sana.
Mungu atupe mwisho mwema.
Hakika nitakukumbuka. Pengine tungeujua mwisho wetu, tusingepata tabu ya kuyahangaikia ya dunia. Hakika upotevu wako katika uso wa dunia haujaacha pengo, bali umeacha mwanya ambao hauna kawaida kuzibika.